Ya SADC, ambapo kama mnajua SADC tuna nchi kama 15 ambao jeshi la polisi ya nchi zote, lakini polisi wanawake wanakutana hapa Tanzania kwa muda wa siku 3. Madhumuni ni kuzungumza changamoto zinazowapata kazini, mipango mipya wao kama polisi wanawake watashirikije kulinda nchi zao, changamoto zinazowakuta watazitatua vipi, lakini pia jinsi ya kurekebisha yale ambayo wanayaona kwa wao sio sawa ndani ya majeshi yao ya polisi, lakini pia kulinda ile haki yao ya kupanda vyeo sawa na polisi wanaume. Kwa hiyo watakuwepo hapa kwa muda wa siku 3. Nilichowaambia mimi cha muhimu, vyeo haviji tu kwamba nimesha serve sawa na huyu, kwa hiyo na mimi kama mwanamke niingizwe kwenye vyeo. Hapana. Lazima kama wanawake tuoneshe kwamba tunaweza, tunafanya na tunaweza kupanda vyeo na kuingia katika nafasi mbalimbali ndani ya majeshi yetu ya polisi, ndani ya jumuiya yetu ya SADC. Lakini kubwa, kama mnavyojua sasa hivi tunapanga ulinzi wa pamoja ndani ya SADC, na hasa kwenye makosa mbalimbali, makosa madawa ya kulevya, makosa ya mitandao, makosa mbalimbali. Kwa hiyo wako pia kama polisi wanawake wa SADC kupanga mikakati ya na wao kushiriki vipi katika maeneo hayo. Kwa hiyo hayo ndio yaliyoko hapa katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere, lakini nimeambiwa hapa wanafanya ufunguzi, watakuwa Mlimani City, kule ndiko mafunzo yatakayokuwa yanaendeshwa. Kwa hiyo kwa wale ambao mnataka kuona jinsi wanavyoendelea na mafunzo yao, watakuwa pale Mlimani City.
Tumekuwa na kawaida ya kuwa na mafunzo ya pamoja. Tunapokutana tutakuwa na nafasi ya kuwa na mafunzo ya pamoja. Wakati wa mafunzo tutakuwa na nafasi ya kufanya majadiliano ya pamoja. Tutakuwa na nafasi ya kuweza kushirikiana changamoto tunazokutana nazo, lakini pia kubadilishana uzoefu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini pia tutaendeleza kuimarisha mahusiano kati ya nchi moja na nchi nyingine.
Kamishna, huu ni mkutano wa pili kufanyika. Mafanikio mkutano wa kwanza yakoje? Mnapima vipi kabla ya kuanza mkutano wa pili?
Mafanikio ya mkutano wa kwanza ni kwamba yalifanyika nchini Afrika Kusini. Ule mkutano ulipofanyika nchini Afrika Kusini tulikuwa na wawakilishi wachache, na kawaida tunapokuwa na wawakilishi wachache wanaporudi wanatumika kama wawezeshaji kwa wale ambao hawakuweza kushiriki katika ule mkutano. Kwa hiyo unaenda unajifunza kwa mapana katika nchi nyingine na uzoefu wa nchi nyingine, lakini unaporudi unawapa wale waliokuwa wamebakia nchini uzoefu uliopata kule. Kwa hiyo tumepata uzoefu ambao tunaona umetusaidia, na ndio maana utakuta kwamba topics zilizozungumzwa kwa wakati ule zimeboreshwa na zimeongezeka, sio zote sawa na zile zilizotangulia mwaka jana.
WP wa Tanzania wanakabiliwa na changamoto gani?
Askari wa kike wa Jeshi la Polisi Tanzania wanakabiliwa na changamoto ambazo ni kama sawa na za wanaume, ila kwa upande wa kiutendaji ni kwamba wana sehemu mbili. Wanafanya kazi kama askari wa kike, lakini bado wana majukumu mengine kama wanawake. Kwa hiyo hicho ndicho wanachoweza kuona kwamba ni changamoto, lakini bahati nzuri sana wanaweza ku mitigate, kuweza kubalance, wakawa na uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi na papo hapo kubeba majukumu mengine kama mama kwa ufanisi. Na kwa sehemu kubwa tunaona ni kwa kiasi gani wanawake wa Jeshi la Polisi Tanzania wamewezesha uanzishwaji wa madawati mikoa yote Tanzania katika vituo vya polisi, na tumeona kesi za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia zilivyoweza kushughulikiwa na dawati la jinsia na watoto katika nchi nzima kwa ujumla, na tumeona kesi nyingi zikiwa zimefanikiwa. Kwa hiyo hiyo pamoja na changamoto tulizo nazo, lakini tumekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuzishughulikia. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa tunashirikiana na wadau wengine ambao wanafanya shughuli zinazoendeana na kazi tunazozifanya za madawati. Kwa hiyo tumekuwa na msaada mkubwa Changamoto sioni kama ni kitu kikubwa sana, maana mara nyingi tumegeuza zile changamoto kuwa fursa. Mfano, tunapokuwa hatuna uwezo wa kifedha, tumeomba wale ambao wana fedha na wana program zinazoendelea na yale tunayoyafanya, wakaweza kutoa zile fedha na tukafanya. Pamoja na huu mkutano pia tungeweza tukasema tuna changamoto ya fedha, lakini baada ya kuona wadau wakaona tunachokifanya ni kitu ambacho kinaongeza tija, wameweza kutusapoti kwa ajili ya kuweza kufanikisha mikutano.